Na ili ujue ni Mungu anasema na wewe, nenda kahakikisha afya yako. Una presha haitakuwepo, na kuanzia leo utasikia afya yako inabadilika. Nakupa unabii wa siku 90, nyanyuka tena. Mungu amenituma nikwambie, nikupe unabii, nikupe nguvu ya ajabu. Hautabaki kama ulivyo. Changamka, anza kupanga mipango yako, maana kuna mtu ataleta kwenye maisha yako, kuna mtu atakufundisha tena biashara, kuna mtu atakupa tena mtaji, kuna mtu atakubeba, maana unachokibeba ni kwa ajili ya Bwana. Hautafia njiani. Kuna watu wanakupiga kwa sababu pia unachokibeba ni tishio kwao, lakini hakitafia njiani, maana Mungu amekuleta kwa kusudi kabisa.
Nyosha mikono kwa madhabahu. Naona watu sio moja, ndani yao kuna biashara, tena sio biashara ndogo, wana biashara kubwa kubwa. Hizi biashara zao zilifungwa kwa njia ya nguvu za kichawi. Waliwahi kujaribu kufanya biashara, zile biashara zikafa. Namuona mwingine anayefanya biashara, aliyejaribu kufanya biashara ya nguo, mwingine alijaribu kufanya biashara ya kufungua duka na wakafungua duka, mwingine alifanya biashara ya kufuga vitu, lakini vile vitu vikafa. Na nyumbani kwake naona zizi, mazizi ya kufugia vitu, lakini vile vitu vimebaki havina vitu. Ninaona nyoka akiniambia nimemeza yai, nimemeza yai, nikakamata uchumi wao, nimeiba kuku nikakamata uchumi wao,
Tumechota, shika huyo katika jina la Yesu. Tumechota, tumekamata, tumeiba kuku, tukaiba nyota zao, tumechota ardhi mahali wanakofuga, tukaloga na mifugo yao, mifugo yao ikafa. Tuna vita nao, tuna vita nao. Kwa nini wana nyota? Kwa nini wana vitu vikubwa namna? Angalia, nguvu ya Mungu inapita, inasafiri mpaka ulikozaliwa, inaharibu. Kuna mwingine anafanya biashara, nyosha mikono kama una biashara, nyosha mikono biashara yako iliko, hata kama ni mbali. Kuna mtu amekuwa akipambana na wewe na anatumia nguvu ya Freemason, namshughulikia sasa hivi na nguvu ya Freemason. Anaona duka tu, huyo mtu ana duka, ana duka na anafanya biashara kabisa, yeye anatumia nyota za watu na irizi za watu. Mwingine anafanya biashara yake mwenyewe, lakini hiyo biashara yake inashambuliwa kichawi. Na muona huyo mtu aliwahi kuchukua fedha, hiyo fedha alienda akafanyia vitu, akarudisha kwenye mikono ya watu hawa. Tangu hapo anashughulika na uchumi wao. Nasema malaika wanapita, aliyechukua pesa zako, aliyechukua pesa zako. Kuna mtu tumbo lake limefungwa asibebe mimba, mimba unabeba, mimba unabeba saa hii, tumbo lako linafunguliwa, nyonga zifunguke, nyonga zifunguke sasa hivi, kizazi kipokee mimba katika jina la Yesu. Hakuna mauti itakayotembea tena, nguvu za Mungu zipite. Kuna mtu anabeba mimba, kuna mtu anasikia anapewa mimba, ametamani kubeba mimba kwa muda mrefu, mimba kabisa ya kuzaa. Nguvu za Mungu zinaingiza mimba saa hii. Angalia, naingiza mimba ndani yako. From now today hautabaki kama ulivyo. Wamekuita tasa, wamekuita asiyeongeza watoto, unaongezeka, kizazi chako kimebarikiwa, tumbo lako la uzazi limefunguliwa, mikono yako ya kazi imefunguliwa. Kuna watu wanapewa nguvu ya kwenda kupambana kwenye maeneo ya kazi. Nasema pokea nguvu. Maadui zako leo watakuona, wataparalyze, watapigwa na shoti, hautawaogopa wewe, watakuogopa wao. Na kukabidhi nguvu hii, nyosha mikono huko, nasema na kukabidhi nguvu hii. Wote ambao umekuwa ukiwaona unashtuka, hawatakuweza tena. Nakabidhi mamlaka ndani yako, nakabidhi nguvu ndani yako. Yeyote aliyechukua nyota yako, yeyote aliyeshughulikia familia, yeyote aliyeshughulikia ardhi, angalia nguvu naingiza kwenye mikono ya watu. Nyosha mikono kabisa, nyosha mikono kabisa. Nyosha mikono kabisa, nyosha mikono kabisa, nyosha mikono kabisa. Naona watu sio moja, maadui zao nyota zao, wamechukua nyota zao, na hao watu wakikutana na hao watu mioyo yao inashtuka, wanakosa ujasiri. Angalia, angalia nguvu ya Mungu inapita kwenye viganja vya mikono. Angalia huyo dada, angalia huyo kaka, angalia huyo kaka, angalia, hautamwogopa huyo mtu tena, ameshughulikiwa. Kuna nguvu unapokea hapo. Ukishika chochote kitaongezeka, ukishika ardhi yako hakuna kitakachosimama tena cha kichawi. Kuna mtu anamwombea mume wake yuko gerezani, kuna mtu anamwombea mtoto wake ni mlevi wa kupindukia. Angalia mikono yako inavyofunguliwa, inavyofunguliwa na mikono ya familia inafunguliwa. Kuna mwingine anaombea watoto wake wanaosoma, watoto wake wana akili sana, huko huko shuleni wanafukuziwa na roho ya kichawi, roho za kiajenti. Kuna wengine walipoteza madaftari, kuna wengine walinyolewa wakiwa wamelala, kuna wengine waliibiwa nguo zao zikafichwa mahali. Nasema heshima hiyo familia iliyochukuliwa kwa njia ya nguo iachiliwe sasa hivi. Hawa nyoka waliokutokea kwenye ndoto wakikufukuza, wakitafuta kukung'ata, nasema wewe mwanamke nyoka, mkiwa watatu, mkiwa wawili, moto unawaka. Achia mikono huyo dada, achia mikono ya familia, achia mikono ya heshima yake. Kumbe mnatumia mbinu Wake watamiliki na hata kimbia, na wamefunga nyumba yake isiishe. Malaika wanapita kwenye hiyo nyumba kumaliza kila kitu. Nasema kila madhabahu out in the mighty name of Jesus.
Gusa madhabahu. Touch. Gusa tu kwa imani. Yaani hata kama una ugonjwa wowote wowote, inaondoka. Inaondoka. Nenda kapime. Kuanzia leo anza kujiamini umepona. Ninaona mtu ambaye giza limewekwa mbele yake, hakuna anachokiona. Kila akikumbuka mambo yake analia. Kila akikumbuka mambo yake analia. Kila akikumbuka mambo yake analia. Akimkumbuka mtu ambaye aliwahi kuwa naye kwenye mahusiano analia. Akikumbuka sijui familia yako analia. Akikumbuka mwili wake analia. Akikumbuka maono yake yamekufa analia.
Giza limewekwa mbele yake huyo. Giza limewekwa mbele yake huyo. Hilo giza linaondoka. Kila mtu kwa kiwango cha imani. Haya mashetani waliokuwekea giza yanatoka. Angalia, angalia anavyomwachia. Angalia mikono yake inavyowaka. Giza limewekwa. Giza limewekwa. Hilo giza linaondoka. Giza linaondoka. Pokea mwangaza, pokea neema, pokea roho ya ushindi sasa hivi.
Nyosha mikono huko. Nakuhakikishia hata nisipokupa unabii, hata nisipokusimamisha nikakueleza mambo yako, nguvu hii, neno hili unalosikia. Namuona mama mdada ana uchungu na mama yake, ana uchungu na ndugu zake. Ni dada huyu, namuona analia, lakini ana vita na mtu mmoja ambaye alikuwa anapambana na mama yake, na kuna wakati alipanga amtoe mama yake kafara au amue kabisa. Mama yake aliugua, wakawa wanamwombea tu, Mungu rudisha mama, tumebaki na mama, huyu mtu hana baba, wamebaki na mama. Ndiyo naona nyoka ambaye yuko kitandani kwake, na kuna siku aliota anafukuzwa na nyoka. Aliota nyoka wanamfukuza au wanapambana naye. Nyoka hao wanageuka wanakuwa kama wanawake wa kichawi, wakiniambia tuna vita na huyu, huyu ndio nongwa. Kwa nini tumemharibia vitu vingi, lakini mbona bado anapambana sisi? Namuona dada anapambana na familia, ana uchungu pia na familia, na mikono ya familia imekamatwa. Mwanzoni familia ilikuwa mahali pazuri kiuchumi, wakapigwa mpaka chini. Ninaona anapambana kuomba tena kwa ajili ya familia. Namuona kijana ambaye anaomba kwa ajili ya familia. Angalia malaika wanapita, malaika wanapita, malaika wanapita. Saidieni watu huko nyuma. Malaika wanapita, malaika wanapita, malaika wanapita, malaika wanapita, malaika wanapita, malaika wanapita, wanachomolewa, wanachomolewa. Mikono ya familia inachomolewa kwenye majeneza, kwenye majeneza. Hawatakufa wataishi, hawatakufa wataishi, hawatakufa wataishi. Moto unawaka, moto unawaka. Mahusiano kwa baba yake na mama yake, nyoka ameingilia kati, ameharibu kila kitu. Malaika pita, bomoa kila madhabahu, na bomoa kila madhabahu, na bomoa kila madhabahu, kila aliyeitwa, kila aliyekamatwa, kila aliyeumizwa kwenye familia, waachiliwe leo, waachiliwe leo, waachiliwe leo, waachiliwe leo, waachiliwe leo, waachiliwe leo. Namuona mtoto anayetakiwa kutolewa kafara, anayetakiwa kufa, anayetakiwa kufa. Nyosha mikono juu, nazuia hiyo kifo, nazuia hiyo kifo, nazuia kifo. Namuona mzaliwa wa kwanza binti anasoma sekondari, namuona mchawi akiniambia tunataka kumuua, tunarudi safari, tunapita naye, tunapita naye, saidia huyo, tunapita naye, tunapita naye, tunapita naye, tunapita naye, tunapita naye. Nasema huyu anayesoma sekondari nimemtafuta sana, namuona mtu anasoma sekondari, ni mwanafunzi, mama yake amepambana na maombi, amepambana kumwombea huyo mtu. Ni mzaliwa wa kwanza, ni mzaliwa wa
Tundu la choo, namuita na fahamu zake, napasua kila jeneza, napasua kila jeneza. Hilo kijana mnaomwandalia kifo, kifo hakitampata, kifo hakitampata, kifo hakitampata. Navunja kila jeneza, navunja kila jeneza.
Wherever you are, devil, I say out. Wherever you are, popote ulipo shetani, popote ulipo mashetani na majini, popote ulipokaa pressure, popote ulipokaa roho yote ya mateso, nasema out, nasema toka ndani ya huyo mtu, toka kwenye ardhi yake, toka kwenye zizi la ng'ombe, toka kwenye zizi la kuku, toka kwenye hiyo ardhi, ondoka kwenye hiyo nyumba waliojenga wameshindwa kumaliza. Naona kikao cha wachawi wanafanya kikao kwenye nyumba ambaye haijaisha. Huyu mtu anapambana, mwingine anaona material kwenye ardhi yake. Haya material ni ya muda mrefu, wanasema kwa nini wajenge, kwa nini wajenge? Tuna vita. Roho ya laana, roho ya mikosi naiondoa sasa hivi, naikemea sasa hivi.
Eh? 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 Shida nini? Shida nini? Eh? Shida nini? Pale unamwona mzaliwa wa kwanza bado hajatoka chooni, bado mwingine hajatoka kwenye jeneza, hajatoka kwenye kabati. Namuona mzaliwa wa kwanza aliyekabidhiwa noti ya shilingi 500, mwingine noti ya 1000. Wakasema huyu ana akili na atasaidia familia kwao, akipenya yeye wadogo zake wamepenya. Nasema hiyo noti ya 1000, hiyo noti ya 10,000, hiyo noti ya 500, na chana kwa miali ya moto, hamtateka fahamu zake, hamtateka akili zake, kwa damu ya mwana kondoo.
Moto unawaka. Mwacheni wa mzaliwa wa kwanza, mwacheni, maana ndiye atakayekuja kubeba familia. Popote alipo afunguliwe, popote alipo afunguliwe, awe hapa, awe shuleni, awe nyumbani, afunguliwe. Naona mnataka kupambana kufunga malango yake, nasema mtafunga hayo malango kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nishike tumbo la huyo dada anayelia hapo, shika tu tumbo lake, uzao wake uachiliwe, wachie uzao wake kwenye ardhi hiyo, kwenye ardhi hiyo. Nadai atoke, nadai afunguliwe, nadai awekwe huru. Kila madhabahu mliosema huwa ataondoka, hamkutaka kwenye hiyo ardhi, kizazi chake kimeshamiliki hiyo ardhi, na uzao wake utamponda shetani kichwa, heshima yake itaachiliwa.
Bwana uliyewaita watakatifu wako, wawe mitume wachunga walishe kundi lako, wanyonge na wenye hofu wakawa mashujaa. Bwana akufanye shujaa leo. Na wapole wa kunena wasiwe kunyamaza.
Somo katika maombi. Asante kwa kushuka tunapokumbuka kifo chako cha mateso chako ambao unateswa leo, lakini umeshashinda na umetutangazia kwamba nasi tunashinda. Kuna watu watatu, kuna saa wanasikia mioyo yao inauma, alafu kama kuna saa analia anasikia kunyongwa, na kuna saa anasikia moyo kama moto unawaka. Weka mkono juu. Hao watu wametegewa roho ya kifo, wanaandamwa. Kuna vitu wanavyobeba. Ninaona tu shetani akiniambia wanabeba vitu vikubwa, familia inawasubiri na wategemea. Weka mkono juu wakati umekaa. Narudia tena, kuna saa unasikia moyo unawaka moto, moto kabisa, na kuna saa unasikia moyo unapanda, alafu unasikia kunyongwa, na hujui kinachokunyonga ni nini. Kuna vitu viko kwenye ardhi yako, kwenye nyumba yako, na vinapambana na familia, inapambana na vitu vingi, inapambana na uchumi. Wakati umeweka mikono juu, angalia nguvu nitakapoita, utakuwa free. Na hii roho, kuna wengine kati ya hawa watu wana roho ya pressure, wengine wanasumbuliwa na UTI, wengine katika hawa wanasumbuliwa na sukari. Ambao nimesikia moto unawaka kwenye mioyo yao na moyo kukimbia mbio, moyo kukimbia mbio, hawajajua shida nini. Ninaona vitu walivyotegeshewa, alafu wanasema wakifa wao sisi tumeshinda, wakifa wao sisi tumeshinda. Sasa Mungu amenituma nikwambia ufi, unakwenda kushinda, unakwenda kushinda. Utasikia nguvu ya Mungu ikipita ndani yako, utasikia nguvu ya Mungu ikipita ndani yako. Ninaachilia radi za moto kilichokaa kwenye moyo, kilichokaa kwenye moyo kwa sura ya presha, kwa sura ya mauti, kwa sura ya mauti. Naona kitu kinatoka ndani ya moyo wa mtu, alafu naona jeneza likipasuka kwenye ardhi yake paa. Ninaona huyu mtu moyo wake unafunguka, nasikia vitu vinatembea kwenye mwili, ninasikia kwenye tumbo kama kuna vitu vinatembea. Nasema kwa damu ya mwana kondoo ninaachilia roho ya uzima, mauti kwenye huo moyo, mauti kwenye huo moyo, roho ya majini iliyokaa chumbani, mnamnyongaga usiku hana raha, mnamnyongaga usiku hana amani, mnamnyongaga usiku hana furaha, mnamnyongaga usiku hana amani. Analala atafikiria kuchi, anatamani usiku iwe mchana, anatamani usiku iwe mchana, anatamani usiku, mchana iwe usiku. Nasema leo utafurahia mchana, utafurahia usiku, utapata usingizi wa baraka. Angalia, anaingiza nguvu ya Mungu. You are healed now. You are healed now. Weka mkono kwenye moyo pale ambapo unasikia Yesu anakuponya sasa hivi.
Fadhili zako zinazodumu milele yote. El Shaddai, muweza yote, wewe ni mwema, hufananishwi.
Wewe ni mwema,
Wewe ni mwema, hufananishwi.
wewe ni mwema,
Wewe ni mwema, hufananishwi. Ninafurahishwa na pendo lako, jinsi unavyonipenda, upeo wajishughulisha sana na mambo yangu. Kwa kweli wewe Bwana ni wa ajabu.
napenda kuimba.
Napenda kuimba fadhili zako zinazodumu milele yote. El Shaddai, muweza
Pandisha juu sadaka yako haraka, tuondoke kabla haijawa giza. Ndiyo maana unaitwa Jehova, ulisema
Utatenda na umetenda, ndiyo maana unaitwa Jehova.
Pandisha juu. Mungu uliye hai na kushukuru. Kila aliyekuja hapo unamjua. Ninachokuomba Mungu, sauti yangu haitaenda bure. Ni wewe ndio ulikuwa unanitumia. Ninaomba yeyote aliyekuja hapa na akasikia mahubiri akanisikiliza, Baba, naomba ukakutana na wakina Simon Mkirene katika maisha yao. Mkutanishe udada na Simon Mkirene, mkutanishe umama anayetamani mtaji, amekuwa anajificha ndani kwa ndani, analia, anahitaji msaada, hana mme, hana rafiki, hana mke, amefika mahali hana mahali pa kuipa mgongo. Shida ndio imekuwa chakula kwake, machozi ndio imekuwa furaha kwake. Hebu Mungu nikuombe jioni ya leo, kwa maombi ya leo, geuza machozi ya umama, geuza maombi ya ukijana, geuza machozi ya ubaba, geuza machozi ya mtoto, geuza machozi yao.